Afadhali jana kuliko leo, wangu ya wakimeo, yani kila siku ya watu sio, yani bora.
Wapi saizi?
Mke wangu, nimeshakwambia kuna rafiki yangu ambaye nimezungumza naye kuhusiana na swala la kubeba tofali. Kwa hiyo nakwenda kujaribu, huenda nikapata nafasi.
Kibarua iko saizi. Kibarua gani saizi?
Sasa mke wangu, yaani unanioje utafikiri kama tuna ugomvi? Kwani shida iko wapi? Kwani mimi nakosea wapi jamani?
Nisikilize. Kutazamana mimi na wewe hata sihitaji. Ninachohitaji unipe hela ya vikoba, alafu ndo kahangaike huko unapotaka kwenda.
Mke wangu, nimeshakwambia masuala ya vikoba, michezo, haya mambo sio mazuri. Hebu tazama. Nani Shazili juzi? Wamekuja wamebeba kitanda, wamebeba godoro, wamebeba kila kitu. Wamewacha nyumbani kweupe kabisa. Unataka na sisi tuzalilike? Kodi tu inatushinda hapa. Leo unataka bado tuzalilike masuala kuja kubebewa vitu ndani tena mke wangu?
Nisikilize. Sawa? Tena nisikilize vizuri. Hivi wewe kila siku hauna hela. Kila siku. Yaani hauna hela vikoba, hauna hela kula. Kula tumekula dagaa, tumekula tembele, tumekula mchicha na tulikuwa hapo tumebadilisha. Ni lini utakuwa sawa? Na mimi nijisikie kwamba kwa wenzangu na mimi nipo sawa. Ni lini hiyo?
Sasa mke wangu Subaisha, mimi nina kipato gani? Nakwambia haya kwa faida yetu sisi wote. Masuala yani ukimbizana na masuala ya kula. Chwaku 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 kula kila siku.
Haya masuala kula mimi hayanihusu. Masuala kula juu yako wewe. Ninachohitaji ni hela ya vikoba baba yangu, sawa?
Wewe ukila tembele umekula, ukila dagaa umekula. Achana na mambo ya kula.
Mimi nilipo sawa na hizo mboga unazozitaja wewe.
Afadhali jana kuliko leo, wangu ya wakimeo, yani kila siku ya watu sio, yani bora jana kuliko leo, wangu ya wakimeo, yani kila siku mambo sio.